Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mke wa aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila, Jessica Kishoa, amesema mumewe ni mtu aliyeingia kundi la wanasiasa wasio na msimamo. Amesema sababu alizotoa za kujiondoa upinzani hazina mashiko na zimekuwa zikitumiwa na wanasiasa wasiokuwa wapambanaji. Akizungumza na waandishi wa habari, Kishoa amesema wakati wote mumewe amekuwa na msimamo usioyumba, lakini anashangazwa kaingia katika mtego mbovu. Kishoa ambaye pia ni mbunge wa viti maalum Chadema amesema kitendo cha mumewe kujiondoa katika chama hicho na kudai kuwa upinzani umepoteza ajenda ya ufisadi na kumsifu Rais John Magufuli kuwa ndiye anapambana na ufisadi, jambo hilo si la kweli. Amesema wakati wote katika maisha yake mumewe amekuwa ni muumini mzuri wa kuhubiri habari za ufisadi, ikiwemo pale alipotoa maisha yake kuhusu sakata la escrow. Amesema kuwa alichokifanya mumewe haamini kama ameamua yeye mwenyewe, ila anadhani kuna kitu kimefanya kikasababisha kuchukua uamuzi huo. Mbunge huyo amesema kuwa upinzani ndio ambao umekuwa ukifichua masuala mbalimbali ambayo serikali na CCM wamekuwa wakiyatumia kama ajenda zao. Amesema kila mmoja anafahamu jinsi Chadema ambavyo imekuwa ikipambana na ajenda za ufisadi, huku akitolea mfano sakata la Lugumi, ununuzi wa ndege ambalo hakufuata utaratibu. Kishoa amesema kuwa mumewe kwenda CCM anaamini si sehemu sahihi ya kupambana na ufisadi kutokana na kuwa na misimamo ambayo haiwezi kuendana na chama hicho. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe, una like na kucomment.